Ukisikia mama mkwe kachaluka, basi ndo huyu mama yake na Pasar kachaluka balahabala. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu na hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, tafadhali onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video kama utakuwa umependezwa na hichi ambacho tunakifanya. Bwana, nikukaribishe kwenye uchambuzi wa tamthilia yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ndoa kutoka kwa Pasar Brandi. Sasa tunaona vitu vingi ambavyo vinaendelea kati ya mama yake na Pasar pamoja na Tatu. Yaani kile kinachoendelea kwa mama yake na Pasar, tunafahamu kabisa anachokifanya, yaani mazingira ambayo anayoyatengeneza kwa upande wa Tatu pamoja na Kiduchu, tunaelewa kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tunaona kwa upande mwingine mama yake na Pasar amekuja, yaani anamwekea vikwazo Kiduchu, lengo asiwe na Pasar. Yeye akiwa anaamini kwamba baada ya kumleta Tatu humo ndani, basi Tatu ndo itabidi awe mke wa Pasar. Lakini tunaona tayari kuna vitabia, baada ya kuona kwamba mpango wake unakwamishwa na Kiduchu, mama yake na Pasar ameanzisha vitabia fulani hivi ambavyo vinapelekea Kiduchu aonekane kwamba ni mbaya, lengo atimliwe humo ndani na Pasar. Lakini hichi ni kitu ambacho ama ni michezo ambayo anaitengeneza, yani michezo ambayo mama yake na Pasar anaitengeneza ambayo inaenda ndivyo sivyo. Sasa tunaona kwa upande wa mama yake na Kiduchu tayari anaanza kulalamika sasa kwamba anamwambia Tatu kwamba huyu beki Tatu wa Pasar ametoka toka asubuhi, ametuacha humu ndani hatujala na sijajua ameenda wapi. Yani mama yake na Pasar alikuwa anaonyesha kulalamika, yani ni kama kumtafutia sababu, yani kama kumtafutia Kiduchu sababu, lengo aonekane mbaya ili mwisho wa siku atoke humu ndani. Sasa tunaona tayari alikuwa akilalamika kwamba Kiduchu ametoka, yani toka asubuhi hajarudi na hajawaacha bila chakula chochote, yani kiujumla kwamba hawajala. Sasa kitu ambacho mimi najiuliza, Tatu yumo ndani, Tatu atakuwa je, Tatu ana kazi gani ambayo inapelekea ashindwe kuingia jikoni kupika chakula mama yake na Pasar akala ama wote kwa ujumla wakala? Ina maana Kiduchu ndio mtu pekee ambaye anategemewa ili aje, ili awepo, waweze kula. Bwana, hichi ni kitu ambacho of course sio kizuri. Moja kwa moja ukiangalia utagundua kwamba ni sababu ama ni sababu ambayo inatafutwa, yani mama yake na Pasar anachokifanya anakielewa yeye mwenyewe, yani anachokifanya anakielewa yeye mwenyewe, kwa maana mimi naona hakuna ulazima wowote wa kufanya kitu ambacho anachokifanya hichi. Yani kama wangekuwa na njaa, sio lazima Kiduchu awepo. Yani hata wao wenyewe wana uwezo wa kuingia jikoni wakapika wakala, hata Kiduchu mwenyewe akaja akapika chakula chake akala. Lakini sio kwamba Kiduchu hayupo ndo iwe chanzo ama iwe sababu ya wao kuwa na mgogoro kumjadili Kiduchu kwamba hayupo, ametoka, ndo sababu ambayo inapelekea wao washindwe kula mpaka sasa hivi. Na hichi ni kitu ambacho hakijakaa sawa, yani hakijakaa sawa kabisa, yani moja kwa moja kuna kitu ambacho tunaelewa kwamba kinatafutwa hapa. Basi baada ya mazungumzo yao yakiwa yanaendelea, mara ghafla tunamuona Kiduchu anakuja. Baada ya Kiduchu kuja, Tatu pamoja na mama yake na Pasar walishangaa sana, yani walikuwa wamekaa pale sebuleni, Kiduchu alikuwa anakuja kwa mwendo wa kunyata, akafika na wasalimia, lakini mama yake na Pasar akuonesha utayari wa kuipokea ile salamu ambayo Kiduchu aliwasalimia, kwa maana ilionekana kwamba ile salamu ambayo Kiduchu amewasalimia ilikuwa ina maana yoyote kwa upande wake. Kwa hiyo alichukulia poa tu, wala hakutaka kumrudishia salamu yoyote, ila alimlaumu tu kwamba ulikuwa wapi, yani umefanya mpaka sasa hivi hatujala, ulikuwa wapi? Bwana Kiduchu anamwambia kwamba mimi nilikuwepo hospitalini, kwa maana najisikia vibaya sana, nilikuwa nimeenda hospitalini.
Basi mama yake na Pasar anabisha kwa kumwambia Kiduchu kwamba wewe ndio utoke hospitalini, yani umevaa kwa kujiachia hivyo, afu unasema umetoka hospitalini, uko serious kweli? Lakini hichi ni kitu ambacho tunaona kwa upande wa Kiduchu hakuwa na haja sana ya kujitetea, kwa maana tayari alikuwa ameshakompainiwa kwamba anatoka mambo mengine, wala alikuwa hajaenda hospitalini. Kwa hiyo Kiduchu kitu ambacho namkubali, sio mtu ambaye anatoa maneno ama anatoa kauli mbaya kwa mtu endapo hata kama yeye ndo amemuuzi. Lakini Kiduchu anayo hulka ya kunyamaza, hata kama ni ukweli ananyamaza tu, anachukulia poa, vitu vingine vinaenda. Angekuwa wengine sasa sidhani kama
My whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, Shine. Now we are halfway.